Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wangu wa Asha Yummy, na leo tutapika mkate uliochanganywa na spinach pamoja na viazi. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho uone, na tutapika kwenye frying pan. Kwa matumizi nimetumia maziwa glasi moja, chumvi kidogo, sukari kijiko kimoja, mafuta vijiko viwili, mtindi vijiko viwili pamoja na hamira kijiko kimoja. Tutaanza kuweka maziwa yetu kama hivyo. Tutachukua sukari tutaweka, tutachukua na hamira tutaweka kama hivyo. Halafu tutaichanganya vizuri na kuiacha ili iweze kuumuka. Ukifanya njia hii, unga wako ukiwa unauponda basi utaumuka vizuri, kwa sababu hamira utaiacha kama dakika 5 hivi, alafu ndo utaanza kutia vitu vingine. Nimetumia unga vikombe 2.5 kama hivyo unavyoona. Unga wa ngano vikombe 2.5. Basi nitatia na chumvi hapo, nitaweka na yogurt yangu, nitaweka na yale mafuta, halafu nitaanza kuuponda unga wangu. Very simple kabisa upishi huu. Ni rahisi kupika na mikate yake inakuwa ni mitamu sana. Unaweza kutumia njia hii ukafanya kitu kingine. Ukaponda unga wako ukafanya vile vile, yani bila ukafanya mikate bila kutia kitu chochote ndani. Lakini mimi leo nimepika kwa ajili ya kutia viazi pamoja na mchicha. Ni chakula ambacho watoto wamekipenda na mimi nimekipenda. Viazi vyangu viwili nimemenya kama unavyoona, kwa hiyo nitavichemsha na vipo tayari hapo, vimeshaiva. Wakati viko vya moto utavisaga viazi vyako kama hivyo unavyoona hapo mimi nafanya. Vikishakuwa laini viazi vyako utafanya kwa mkono vyote hivi ili viweze kukaa sawa. Kama hivyo unavyoona hapo mimi nafanya. Alafu utachukua spinach yako au mchicha wako kama hivyo, utakata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Nimetumia kama kikombe kimoja cha mchicha. Nitaweka pilipili manga nusu kijiko kama unavyoona hapo. Nitatia na chumvi tena kidogo, alafu nitachanganyia. Kwa hiyo hiyo ndiyo tutakuja kutia katika hiyo mikate yetu. Ni mikate mitamu sana wapenzi, na ni mizuri sana. Kwa hiyo kuwa na mimi uweze kuendelea kuangalia huu upishi. Baada ya kuumuka, baada ya nusu saa, unga wetu utakuwa umeshaumuka kama hivyo, utaurudisha. Halafu tutaendelea na steps nyingine. Kwa utachukua unga wako utaugawa madonge manne. Kama utatumia vikombe 2.5, itategemea, unaweza kufanya viwili, itategemea na frampeni yako. Lakini mimi nimetumia vikombe 2.5, nimefanya mikate miwili kama hivyo. Lakini hapo nitaonyeshea mkate mmoja mwanzo mpaka mwisho jinsi ulivyokuwa. Utavuruga madonge yako vizuri na kuyaweka sawa kama hivyo, na utayaacha tena yaumuke kama dakika 3 mpaka 5. Baada ya dakika 5 utachukua sasa donge moja moja na kuanza kulisukuma kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo. Utasukuma vizuri donge lako ili uweze kuliweka kwenye frying pan. Unaweza baada ya kusukuma tu ukatia kwenye frying pan, halafu ukasukuma tena jingine. Lakini mimi nilitia kabisa hapo ili nipa shida kidogo kuweka kwenye frying pan. Lakini nashauri kama utapika upishi huu, uchukue hilo donge lako ambalo umeshalisukuma uweke kwanza, alafu ndio utie vitu. Niliweka na siagi ambayo nimeiyayusha vijiko 2 kwa ajili ya kuleta testi zaidi katika huu mchanganyiko wetu wa viazi pamoja na Na mchicha wetu kama hivyo unavyoona. Unaweza kutia na chizi hapo pia ukachanganyia, lakini tutakuja kupika siku nyingine inshallah kuonyeshea kama tunaweza kutengeneza mikate tukatia mboga mboga na chizi. Basi nimechukua nimeweka katika chuma changu cha chapati. Sasa nitaweka na ule donge jingine nimelisukuma na nilifunikia juu yake kama hivyo unavyoona hapo mimi nafanya. Umeona eh? Utabana kidogo kidogo pembeni huko, unaweza ukatumia uma kwa kubania au ukatumia mkono kama mimi nilivyofanya hapo. Nimechukua yai moja nimelipiga vizuri, halafu nitapakaza kwenye huu mkate wangu kwa juu kama hivyo unavyoona. Ukisha kumaliza kupakaza vizuri yai lako, utachukua mkono wako, utatia finga zako humo ili kuweza kuiva vizuri, moto uweze kuingia mpaka ndani. Na halafu utachukua ufuta wako wowote kama mweupe au mweusi utamwagia. Mimi nimependa kutia ufuta mweusi kwa sababu unaleta muonekano mzuri katika mikate yetu. Utaweka jikoni, utaweka moto mdogo na utafunikia moto mdogo mdogo mpaka litaiva lenyewe kwa chini kama unavyoona limeiva kwa chini na limeiva mpaka juu, kasoro juu tu lazima utie katika, nimeweka katika grili kwa ajili ya kupata kala ya juu, na limeiva vizuri. Na sasa hivi napaka tena siagi nini mkate wangu, na upo tayari mashallah, kama unavyoona ni mlaini sana na ni mtamu sana. Tutakata tuangalie kama unavyoona mashallah, yameiva vizuri sana na ni yameiva mpaka nyuma kabisa, huku umeona, takuonyesha kwa nyuma pia imeiva wakati nimepika pale juu. Asanteni sana, msiache kusubscribe na msiache kulike na kuweka comment. Shukrani wapenzi.